Mbele yenu niko na washabiki wa Singida Big Star, tapiga nao story alafu watapata kutuambia ni kitu gani ambacho nacho. Kaka, habari yako?
Salamu, hali vipi?
Salamu, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Ramadhani Nkingo.
Ramadhani Kingo. Wewe ni mshabiki kutokea Tawi au ni mshabiki tu wa kawaida?
Mimi ni mshabiki kutokea Tawi.
Kutokea Tawi. Mechi ya leo Kagera Sugar amekuja hapa, mmewafunga, unaizungumziaje mechi kwa ujumla?
Kwa jumla napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katuwezesha na tumeiona mechi. Mechi ni nzuri.
Mechi imekuwa nzuri.
Mechi ni nzuri sana.
Okay. Matarajio timu unaiona sehemu gani mpaka ligi inapoenda kuisha?
Matarajio yetu au matarajio yangu ni kuiona timu inaingia top 4 kucheza mashindano ya kimataifa.
Okay, bana, shukrani. Niko na dada hapa upande wa pili, naye pia atajitambulisha. Naitwa nani? Habari yako dada?
Nzuri, habari yako kaka?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mariam Kitema,
Ni mshabiki wa Singida Big Star
haswa kindakindaki kabisa.
kindakindaki. Tunaona timu sasa hivi imekuwa na performance nzuri, wachezaji wanakuja wapya kila siku. Hii inatoa taswira gani kuelekea ushindani wa NBC Premier League?
Yaani ukiona hivyo kuna muonekano mzuri na huko mbeleni tunaenda kumaliza na kuua kabisa.
Tunaenda kuua kabisa.
Tunaua kabisa, yaani hakuna timu itakayocheza mbele yetu.
Kwa washabiki wenzako unawaambia kitu gani ambao wako nyumbani?
Yaani nawaambia wote wajitokeze na waje kuendelea kushangilia tukiwa live kabisa ndani ya uwanja wetu. Na popote pale inapoenda kucheza mechi tuifate, tuiunge mkono kwa sababu wachezaji wetu wako vizuri sana, wanatutia moyo na sisi tuwatie moyo.
Sawa sawa. Bana, shukrani. Kuna dada mwingine hapa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Hidaya Asman.
Mchezo umeonaje wa siku ya leo?
Mchezo uko poa, wachezaji wamejitahidi, wamecheza vizuri na tumepata ushindi. Tunakoendelea huko tutawatoa mtu roho.
Watu wajiandae kutoka roho.
Kutoa roho kabisa.
Na matarajio yako kwamba Singida Big Star msimu huu anaweza akachukua ubingwa?
Kwenye ubingwa tunaweza tukachukua au tukawa nafasi ya pili kwa sababu tunaenda vizuri kwa kweli.
Timu inaenda vizuri.
Ndio.
Okay, shukrani sana. Nipo na Faza naye hapo nitaongea naye. Mzee, habari yako?
Salama salama, habari ya kwako?
Salama, tujibane kidogo. Mchezo umeonaje?
Mchezo ni mzuri kabisa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Washabiki wa Singida Big Star wako vizuri, wanaipenda timu yao.
Wanaipenda timu yao. Wameenda Zanzibar, wameonyesha kiwango cha hali ya juu, wameingia hadi fainali kwa mara ya kwanza, wamekuja nyumbani, wamepata ushindi. Yapi maoni yako? Unaiona timu sehemu gani mpaka msimu unapoenda kuisha?
Kwanza Zanzibar kule tumeonelewa, ni tulivyoona kabisa, kwa sababu mechi uliyoionyesha kabisa ilikuwa ni nzuri. Washabiki wameona kwamba kuna sehemu fulani wameonewa, lakini ni mchezo, tumefurahia na matokeo yaliyotokea, ila maoni yetu kama Singida Big Star tunategemea kabisa ushindi uwepo kwetu hapa Singida.
Ushindi ndio kitu cha msingi. Tupo na dada hapa pembeni, naye tutazungumza naye. Dada, habari yako?
Kifua mimi.
Kwema.
Kwema.
Tumeona mchezo wa leo Singida Big Star amecheza vizuri sana, lakini wiki ijayo Azam wanakuja hapa nyumbani, wana mchezo na Singida Big Star. Unazungumziaje mchezo huu hapa?
Nazungumzia, nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Huu mchezo ulikuwa mzuri, naomba wakazane hivyo hivyo jinsi wanavyoenda, yani tunafurahi sana.
Na maneno ambayo unaweza kuambia washabiki labda walioko nyumbani wanashindwa kufika hapa kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nashukuru washabiki wote, naomba wajitokeze, tuwe tunaungana, tuishabikie timu yetu.
Shabikie timu yetu. Niko na sister hapa nyuma, ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanahamasisha sana, na nitapiga naye story mbili tatu, atapata kutuambia mtazamo wake ukoje. Dada, habari yako?
Poa, naitwa Zuhura.
Wanakuita nani? Hongereni sana kwa mechi ya leo.
Nashukuru.
Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa poa sana.
Mechi ilikuwa fresh. Kuna kitu ambacho umeona cha kupunguza na kitu gani cha kuongeza labda katika klabu yenu ya Singida Big Star?
Kiukweli wako vizuri wote. Namshukuru Mungu.
Sekta zote zimekaa vizuri.
Zimekamilika.
Mnawaahidi nini washabiki ambao wako nyumbani huko na ambao wamekuja wanawatazama hapa kupitia Taarifa Africa TV?
Kiukweli mashabiki wajitokeze kwa wingi ili vibe lizidi kuongezeka.
Vibe lizidi kuongezeka.
Yeah.
And of course niko na washabiki kindakindaki wa klabu ya Singida Big Star. Yaani mkiwepo uwanjani, mkiwepo nyumbani, kuna vile vigoma vinapigwa, kuna zile nyimbo ambazo zinaimbwa. Sasa fundi mwenyewe huyo hapa, tutapata kumfahamu kwa majina yake, alafu nitapata kupiga naye story mbili tatu. Bro, ni aje?
Haya, poa, niambie mwana.
Fresh mzee, kwa majina anakuita nani?
Anaitwa Msela Bamaswaga.
Msela Bamaswaga. Bana, umekuwa ni moja kati ya mtu ambaye umekuwa ukihamasisha sana hapa uwanjani. Sasa hivi timu inaelekea pazuri, ushindi mkubwa, masaa yako na nguvu yako tunaitambua. Unaiona wapi Singida Big Star?
Singida naiona mbali, afu naiona kimataifa pia.
Unaona kimataifa. Na msimu huu tutegemee kitu gani?
Msimu huu tutegemee kombe au nafasi ya pili. Yaani sisi tunacholilia mwakani tuwe kimataifa.
Mwakani tuwepo kimataifa. Bana, shukran sana, lakini cha kumalizia tu naomba wapigie kajingo fulani hivi, kanyimbo kokote ambako huwaga unazigongaga hapo. Nyimbo tu kidogo wagongea hapo, watazamaji wanakuangalia hapa.
Mama Amina Jero, Amina Buku Jero, Mama Amina Jero, Amina Buku Jero. Tutawapiga ngapi leo? Tutawapiga ngapi leo?
Bana, asante sana. Okay, niko na mdogo wangu hapa. Yana uwezo wa kupiga ngoma na ni moja kati ya wahamasishaji wakubwa sana. Na wewe ni mpiga ngoma eh? Njoo mdogo wangu hapa. Nataka nyie mnataka mnigusie ngoma kidogo hapa na mdundo. Sasa sijui mwaga mnaimba, sijui mnakaaga aje ngoma hizi hapa, ziguseni kidogo. Tuguse ngoma hapa. Hebu tuziguseni watu wote tusikie mdundo umekaaje bana, au sio? Tupigieni twende.
Papa.
Kwa nani? Yaani nani? Kuna mkubwa wenu ambaye yuko mbele yenu?
Ndio.
Kuna mkubwa wenu. Hebu tupeni vitu kwanza kidogo hapa tuvisikilize. Kipindi mnapiga nani anaimba? Basi poa, tuendelee, tuguse kidogo hapo tumalize. Bana, tunakula flavor kutoka kwa wataalamu. Tuendelee na kazi, tuendelee. Nataka nisikie na kisongi sasa kwa mbali, kinyimbo fulani hivi. Unawachapia na kinyimbo.
Tutawapiga ngapi leo? Tutawapiga ngapi leo? Tutawapiga tatu leo. Hai mama tiriri mama, waletao waletao. Hai mama tiriri mama, tao waletao. Wakina nani hao? Wakina nani hao? Wakina nani hao? Hai mama tiriri mama, hai mama tiriri mama. Wakina nani hao? Wakina nani hao? Hai mama tiriri mama, hai mama tiriri mama. Wakina nani hao?
Bana, mimi nashukuru sana jamani, au sio? Tuendelee kuisupport team. Nimefurahi sana kukutana na nyie. Next time tutakuja mna tawi lenu linapatikana sehemu gani? Pale Rusaula kwa nyuma pale. Tutakuja tutapiga story mbili tatu kabla ya mechi ya Azam. Shukrani sana bwana. Asanteni sana.
Chuo cha St. Joseph's College tawi la Singida chenye usajili kamili wa NACTEV namba REG mkwaju BT mkwaju 117P kinatangaza nafasi za kujiunga kwenye muhula mpya wa masomo katika kozi zifuatazo: sheria, uhasibu, utunzaji wa kumbukumbu, usimamizi wa biashara, teknolojia ya habari na mawasiliano, ugavi na manunuzi, maendeleo ya jamii, usimamizi wa rasilimali watu, katibu muhtasi daraja la kwanza na la pili, na kozi za ualimu wa elimu ya chekechea. Kozi zote zinatolewa katika ngazi ya certificate na diploma. Sifa za mwombaji kwa certificate: mwombaji awe amehitimu kidato cha 4 na kupata alama D4, na sifa za mwombaji kwa diploma, mwombaji awe amehitimu kidato cha 6 au awe na certificate ya kozi yoyote kutoka chuo kilichosajiliwa. Chuo chetu kipo katika mandhari nzuri sana ya kujifunzia. Chuo kina maktaba kubwa iliyounganishwa na internet. Chuo kina maabara bora na ya kisasa ya kompyuta. Hosteli zetu ni nzuri na zenye huduma ya maji na umeme masaa 24. Vile vile chuo kinasaidia wanafunzi kutafuta ajira. Wanafunzi wasio na alama D4 watasoma kozi zetu zinazotambuliwa na VETA. St. Joseph's College SLP 25 Singida. Tupo Singida mjini, jengo la CCM mkoa. Tupigie kwa 0714 47 39 44 au 0748 28 24 42. Barua pepe stjsingida@yahoo.com au tembelea tovuti yetu www.stjoseph.